Nilitamani kukuona ukiwa na baba yangu pembeni, lakini kwa neema ya Mungu
On the mic, MC Kato Kisha.
ametangulia. Mimi naamini yote kwa yote yuko sehemu salama na Mwenyezi Mungu atalipanua kaburi lake na kulifanya lenye mwanga. Kwa umoja wetu jamani, kabla sijaendelea, ningependa tungepata hata dakika moja ya kumkumbuka baba yangu kipenzi ambaye nilitamani kuwa naye leo, lakini naamini huko alipo anatuona.
Yes, wote tusimame, wote tusimame, a moment of silence. Na katika kumkumbuka mzee wetu na kumwenzi, kuna ujumbe maalumu ambao bwana harusi Rashid alikuwa ameuandaa. Salamu hizi na meseji hii alitamani isomwe na isikike kama ifuatavyo. Tunaomba ukimya, tusikilize, tuungane naye na kumwombea.
Kaka Rashid Ismail, leo ni siku yako, ni siku yenu na mwenzako. Mzee Ismail Mpunga alijitahidi kupa maisha bora kwa mapambano yake kwenye muda wake. Bi Tatu Saidi alikubeba kama mama kuhakikisha unatimiza malengo yako na ndugu zako. Baada ya miaka 20 ya kifo cha mzee wako, umeweza kusimama tena. Najua unatamani angekuwa hapo ili ashuhudie tukio hili. Asante mama kwa malezi yako bora kabisa, kuanzia kaka yao Saidi, dada yao Mwanakombo na mdogo wao Muharram, kwa kipindi chote hiki mpaka wanafika hatua hii na leo kuona mafanikio katika maisha yao.
On the mic, MC Kato Kisha.
Sauti hii inaifike mbali kabisa kule ambapo wengine wasingetarajia. Labda ni kwa sababu dunia ilishampa mgongo mwanamke anaelea mtoto peke yake. Single mothers wale waliogeuza mabega yao miito ili waegamie wale wanaowalea, wale ambao migongo yao ni vitanda kwa ajili ya usingizi wa watoto wao wanaowapenda. Nani huyo anayepuuza thamani ya mama tumrudishe duniani akiwa peke yake? Yuko wapi asijua thamani ya mapambano ya mzazi wa kike anaelea wanawe kwa jasho na damu? Pokea maua yako mama, kutoka kwa kijana wako huyu aliyeshindwa kabisa kukusahau. Ameruka vikwazo vingi kwa sababu tu nyuma yake zilikuwapo dua zako. Hajui amenusurika mangapi mpaka leo kuwa hai hadi kufikia hii ndoa. Anaenda kuwa mume huku akiwa na shujaa wewe nyuma yake. Kila funzo la jinsi ya kuwa mpweke analijua kwa sababu ameliona kwako kivitendo. Kila baya lililowahi kukufika, yeye ni shahidi ambaye hajahadithiwa mama. Tamu na chungu ulizopitia kuhakikisha tumbo lake halilali njaa hata kama wewe hujala. Mateso na dhiki kuu ya dunia, lakini hukumtupa wala kujuta kuwa naye. Yeye na wadogo zake chini ya mabawa zako walikuwa salama kuliko kawaida. Pongezi kwako mama, leo kijana wako anaenda kuoa na anaenda kukutumia wewe kama mfano.
On the mic, MC Kato Kisha.
Anaahidi hatomfanyia ubaya mkewe kwa sababu anajua chozi la mwanamke lina laana kubwa kiasi gani. Hatomwachia leo watoto peke yake kwa sababu yeye ni muhanga wa kupata mapenzi ya upande mmoja. Kama dunia haitokupa thamani yako ya mahangaiko juu ya kijana huyu, leo amejitokeza mwenyewe hadharani kukiri kuwa unastahili zaidi ya sifa mama. Msamehe kwa kila usumbufu uliowahi kuupata katika ukuaji wake. Hawezi kurudisha chochote kuanzia gharama wala ukubwa wa upendo ulionao juu yake. Lakini leo akiwa anaenda kuanza maisha yake mapya, na wewe amekuweka upande wa dua njema zile anazoziomba juu ya familia yake mpya, lakini neema zote zianze kwanza kwako. Anaenda kwenye ndoa, sio chumba chenye giza kitakachoshindwa kumuonesha taswira yako. Anakukumbuka na upo kwenye listi ya wale asiojaribu kuwasahau hata kidogo. Wewe ni mfano kwenye kundi la single mothers wote waliokata tamaa na maisha. Kila ambacho umefanya kimeishi kama shule, na sasa kijana wako anaenda kuhitimu. Umekuza mama, jivunie kijana wako na usisahau kuwa anakupenda sana.
MC Kato Kisha baby.